Kabla ya sisi kufungua midomo yetu na kukiri ya kwamba atatuongoza. Baba, tunaomba Roho Mtakatifu wa Mungu akamtumie kama chombo. Baba, tunasimama na yeye kukiri ya kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu amtumie kama chombo, kama jinsi amekubali kusimama mbele yako na mbele ya watu wako. Baba, tunakiri pia baraka juu ya watu wako wanapoenda kusikiza ile neno leo. Tumelikiri ya kwamba ni mbegu inaenda kupandwa ndani ya mioyo yetu, na tunaomba kwamba sisi ambao ni recipient, Baba, andaa udongo wa mioyo yetu ukapate kuwa ni udongo mzuri, neno hili lipate kuchipuka na likapate kuzalisha matunda. Na ndiposa Mfalme, leo tunasema asante Baba, achilia ufuniko na ulinzi wa kimtume na kiunabii juu ya mtumishi wa Mungu na juu ya wasikilizaji wote. Roho zote za disturbance, za vurumai, za fujo, za uovu katikati yetu tunazikemea, siondoke katika jina la Yesu Kristo. Any stubborn spirits ambazo zinatembea zikiingia hapa na pale zikitafuta mahali pa kuingia, these are saints. We command those stubborn spirits to pack up and go in the mighty name of Jesus Christ. And even the strong man that is ruling in this area is a wicked strong man. He has no power. He has no word over us. We bind him. As we hear the word of God, let him remain bound in the name of Jesus Christ. And Father, let this word as it is being released to my Father, allow the move of the Holy Spirit to be upon our lives. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Pigia Bwana makofi na uta remain standing. Na huwa nasema hivi kwa sababu wageni watakuja siku nyingine. Sasa ndio utakuwa unaibika, lakini kama nimekuwa nikikutrain mzuri, huyu mgeni ataanza kuhudumu na wewe umesimama. Sasa tutamwambia si uruhusu watu wakae, na atawaambia kwamba may you sit down, na inakuwa mzuri, heshima mzuri. Minister, unaweza endelea.
Tumpigie dadi makofi. Asante sana. Ningeomba mketi chini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. I'm very humble to be before you. Nitumike kama chombo mbele yenu, hata mimi nihudumiwe. Na vile Roho Mtakatifu imeombwa, naomba niongoze kulingana na mapenzi yake. Amen. We've been given a topic this year that is pursue and recovering all. The word and, kwa wale walimu wa English, is it a preposition or a conjunction? Conjunction. So, conjunction, a word and. So mimi nataka kuongea kuhusu pursue to recover. It's also to a conjunction. Is to also a conjunction? Yes. So we've been given pursue and today me I want to talk about pursue to recover all. The main verse was from the book of 1 Samuel 30 ukiendelea kwa 8. Na ningeomba all of us tukapate, ukiwa kwa wakati wako usome from verse number 1 ukiendelea mpaka pale mwisho. Mungu akupatie ufunuo zaidi upate. And to me I will just dwell on 8. Na before niendelee kwa hiyo, I want to bring us to the foundation of this topic. The foundation will come from the book of Genesis chapter 1, verses number 1 up to 30. But I will dwell on 26. Verse number 26. It talks about the creation of God. You know, when God was creating everything, Mungu wakati akiwa akiumba kila kitu katika hiyo Mwanzo hapo 1 hadi 31, na kuna vitu zingine alikuwa anasema na wacha ikawe, let there be. Most of the things alisema let there be, Wacha na hata ikawe. Na kufika at verse number 26, ambaye sasa anataka kuchukua na hata his strength na hata kuumba binadamu. When God was to create man, that is the creation of man, he has a target. He had a plan. And when you read that verse number 26, God talks about the way he created man in a special way. God decided to create man in his own image. So meaning kwa plani ya Mungu alikuwa anataka sisi kama wanadamu tusiwe na shida yeyote. By him creating us in his own image, so it means we were to lack nothing. That was the plan of God. In the plan of God, the target he wanted in us, he wanted to create man in his own image so that when I see Elisha, I see God. When I see Pastor Menya, I see God. But we are told here this year that we need to pursue and recover. What is it that we are pursuing and recover? Meaning there is something which God lost. Kuna kitu ilipotea. Kwa Mungu kwa plani yake, kwa ratiba yake, alitaka tukue vile yeye mwenyewe alivyo. Kwa sababu when God is complete, me as a human being, I was to be complete. But when I'm told to recover, to pursue and to recover, inamaanisha kuna kitu nilikuwa nayo na iliondoka. It went somewhere. Ndio maana ninaambiwa nifanye nini? Niitafute tena niirudishe. In creation there, we see and we learn three things. We are of God, we are of Christ, and we are to do the work of God. That was the purpose of God. When you are of God, when you are of Christ, and when you are doing the God's work, meaning you are complete. That is why pale kwa bustani wa Edeni, Mungu, the first very man who was created was Adam. Adam was given the mandate and authority to rule over the garden. Garden ni shamba. Shamba unajua hapo ndio tunalima sisi. Tunalima, tunaweka mbegu, tunavuna na tunapata nini? Chakula. So kwa sisi kulima kwa shamba, it was there before. Adam was given responsibility to dominate over the Garden of Eden. And there were fruits. To us, you might think they were just physical fruits like mapera, mawembe, boy boy. But to me, I'm getting it in another way. Maybe they were fruits of the Holy Spirit. The fruits of the Holy Spirit was given unto them, was given unto us. Ninatunza hii tunda la Roho Mtakatifu ambaye Mungu aliacha ndani yangu nikatunze. So, when you are told to pursue, let us take that First Samuel inaongea kuhusu mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi and the troop, the soldiers. Tunaona Daudi, ukisoma hapo hayo yote, you see that what ilifanyika kwa maisha ya Daudi. Na hakuwa peke yake, yeye alikuwa ni kiongozi. Daudi alikuwa ni kiongozi. He was leading a troop, the soldiers. We are here, as we are seated here, we are the soldiers. You are called to be a soldier of God. Na wakati Mungu aliona kuwa kuna kitu tulipoteza, akatupatia another chance by bringing his son by the name Jesus Christ. Jesus Christ came because of what? Because we had lost the image of God.
The image of God was lost. This is the reason as to why Yesu analetwa. We lost the image of the Lord in the Garden of Eden by them committing sin of disobeying God. After Adam disobeying God, waliruhusu, walifungua njia, shetani akafanya nini? Akaingia. So mtumishi wa Mungu pale Daudi pia tunaona akienda vitani na watu wake. The Bible tells us there were 600 soldiers. The 600 soldiers, there are 200 wenye walichoka na kuna the 400 wenye walienda na yeye. We are 600 soldiers hapa ndani. Kuna 200 wenye watakubali kuchoka na kuna 200 wenye watakubali kuenda. So when you are to pursue, what is it that we are pursuing? What is it that we are going to recover? Most of us tumesema ati nikikuwa na gari nikidrive, hiyo nime recover. Nikijenga nyumba, hiyo nime recover. But to me, I don't want to be material. I don't want to be materialistic. Kizungu inasema hivyo. Because most of us, we are dwelling on materialistic things. Ndio tujue kuwa we have recovered. When you are saved, what is it that God gave unto you, that which was lost and you need to recover? What is it that, my first question, you have that did not come from God? Ni nini hiyo uko nayo ambaye kutoka kwa Mungu? Everything you have came from God. What is it that we have? The plan of God that we have the character of Him. We have the character of Christ. But being that it was lost and the image was totally lost, we are now to pursue and recover. What we want to recover, I want to talk about our heart. My heart. Unaona Daudi akiwa na wale watumishi, kuna vile tunaambiwa walienda na hata vitani and walirecover. Kuna vitu walirecover, even the wives walirecover. Ndiyo, kwa wale watu 400 wenye walikuwa na yeye, unaona wakati ilifika they were to share vitu zenye walirecover, others walianza kunung'unika. Wanasema nini? Mbona wale wa 200 walikataa and now you want us to share the same? This is how we are behaving in the house of God. Kuwa tuko hapo tunasema wakina fulani wanafaa wakae kando, wakina fulani ndio walikubali kuenda. Sasa vile tunavunia zile vitu tulipewa na Mungu, sasa wale hawafai kupewa. Hiyo ni Ukristo. Kama Mungu angekuwa hivyo, then angetupatia Yesu Kristo atu reclaim the salvation, atu reclaim that which was lost. If God himself hakubagua ati kwa sababu Adamu na Hawa walikosa, wacha niwache Hawa kwa sababu Hawa ni kosa damu, sasa wacha waende wakufe kwa dhambi. Hapana, Mungu aliangalia akasema, nataka ukombozi. Alileta mwana wake Yesu Kristo ili arestore back that which was lost between God and man. That is why I'm asking you a question. What is it that which you lost that God you are pursuing, that you need to recover from God? Bwana asifiwe. I had a question. Let us dwell on 1 Samuel verse number 30, chapter 30, verse 1 Samuel chapter 30, verses number 22. Hebu tusomee mchungaji, tupatie microphone. Tafadhali mtupatie microphone kwa mchungaji atusomee 1 Samuel.
Nasema tena, ni nani atakayewasikiliza ninyi katika jambo hili? Kwa kuwa kama lilivyo fungu lake yeye ashukaye vitani, ndivyo litakavyokuwa na fungu lake huyo akaaye karibu na vyombo. Watagawiwa sawa sawa.
Hebu tusomee in English.
English nasema,
22, 22.
Okay, 22 inasema kwa Kiswahili, samahani nilisoma 24. Ndipo watu waovu wote na wale wasiofaa miongoni mwa hao waliokwenda pamoja na Daudi wakasema, kwa kuwa watu hawa hawakwenda pamoja na sisi, hatutawapa kitu chochote katika hizo nyara tulizozitwaa tena, isipokuwa kila mtu atapewa mkewe na watoto wake, wawachukue na kwenda zao. Kizungu, then answered all the wicked men and men of Belial of those that went with David, and said, because they went not with us, we will not give them aught of the spoil that we have recovered, save to every man his wife and his children, they may lead them away and depart.
Amen. You know, hawa watu, the soldiers who went with David, the 401, ndio walifanya kazi vizuri, kazi kizuri kuenda na hata vitani na Daudi. Lakini do you see, Daudi mwenyewe anawaangalia kama, yani they are just soldiers for nothing. Why? Wako na kitu ndani ya mioyo yao, wako na chuki, wako na chuki. Ndio walikuwa soldiers, they went to fight, but katikati yao kuna kitu ndani ya mioyo yao. Their heart was not good. That is why walikuwa wanasema wafulani wakina nani hawafai kupewa na hata urithi. The only thing they qualified was only their children and their wife. Why? Because the wife, you cannot take somebody's wife. Two, the children were biological children of them. So hizo vitu zingine walirecover, waliona kuwa hawafai. Hivyo ndivyo sisi tuko katika kanisa la Bwana. We are here, we are the 600 soldiers. Are you in the 400? But if you are in the 400, are you kwa wale wenye wako na chuki ndani ya mioyo yao? So can you recover your heart? Work on your heart. Let me work on my heart. Unajua Daudi hakujua wale wenye wameenda nayo vita kile walibeba ndani ya mioyo yao. Maybe angejua angewaambia kaeni kando, nyinyi hamfai kwenda vita. Lakini being that ilifichika, moyo ya binadamu inafanya nini? Ina ugonjwa ya na kufanya nini? So angejua yale wanafikiria ndani ya mioyo yao, angesema hata hawa hawafai. But being that ilifichika, alienda nao, lakini ilikuja kujulikana wakati sasa mali inataka kugawa. Wewe wakati unaenda kurecover, are you ready to even bless others? Are you ready? The blessings you have recovered, are you ready to bless other people? Ama utasema wale hawakuomba, wacha wakae pale. The heart of a man. May God help you. May God help me so that I can pursue the heart, the good heart, ile moyo safi iliyoundwa at the very first in the Garden of Eden. Wakati Mungu alikuwa anaumba, aliweka mioyo safi ndani ya mtumishi wake Adamu. But wakati Adamu alifungua njia na wewe na mke wake, ndivyo tunaona the image of God was lost. So instead of seeing God, you are seeing mtu mwenye amechanganyikiwa. When the image of God is lost in me, utaona mlevi. When the image of God is lost in me, utaona mwizi. When the image of God is lost in me, utaona msherati. When the image of God is lost in me, utaona kile mabaya ambaye haifai kwa Ukristo. That is why we've been given another chance to restore that image. When we restore that image, then me and God, the relationship will continue to be good.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Another point to note is that pale we see that those soldiers, they were selfish. Selfish nini kwa Kiswahili? Ubinafsi. Walikuwa wabinafsi. Sisi wa Kristo, sisemi nyinyi, sisi mimi hapa tuko na roho, niko na roho ya ubinafsi iko ndani yangu. How will I pursue? How will I recover nikiwa na ubinafsi ndani yangu? We see the servant of God David mwenyewe anawaambia kuwa ninaona muko na roho ya ubinafsi. After ukishachipuka heart. Ni nini iko kwa roho yako? Ni nini iko umeficha pale? May God help me. May God help you so that your heart will contain positive attitudes towards each and every individual.
Unaona hapa ndivyo tuko the 600 soldiers of God, na hapa ndivyo kuna mwenye anakuambia Elder Peter Juma usitembee na fulani kwa sababu fulani ni adui yangu. Sasa usifanye nini? Usitembee na yeye. Anataka kuingiza kwa dhambi ambaye wewe mwenyewe haukuwa. Sister Jomo, fulani na fulani hawafai kwa sababu ni maadui zangu, wewe usiende, na wewe sio maadui zao. So you've been created ukuwe na enemy na wale hawajafanya nini? Hawajakukosea.
Ubinafsi. Hii roho yetu hii, Mungu atusaidie tuondolewe roho ya ubinafsi.
Another thing, those people, I'm learning something that to them they believe maybe they recover, but mimi naona hakuna kitu wali recover. They recover evil things. Because how can you say that umerecover na unataka kwa zile vitu umerecover hautaki kushare, uko na ubinafsi ndani yako? What is it that you have recovered? Wali recover nini? How the soldiers who were with David wali recover nini?
Wali recover ubinafsi. Roho yao ilijaa tu na dhambi, ubinafsi tu.
So be very careful. This year when you are recovering, what is it that you are recovering? Now when you are recovering, you need to recover something that pleases God.
Hata Mungu akiwa juu anasema ukweli, mtumishi wangu Caleb amerecover na ninafurahia kwa sababu yeye.
That is why our apostle,
That is the late Das, aliangalia sana moyo ya binadamu, the heart of man.
Alidwell sana, ukisoma ile kitabu chake, ile commitment notes, alidwell sana the heart of man. When you recover the good heart, then you are at a good position. Another thing, point to note, hapo verse 22 ametusomea, tunaona kuwa that even those the 200 vile walichoka, Biblia inatuambia vile walichoka, but Daudi akuwa kiongozi, akasimama pale na akapeana na hata direction. Si alipeana direction that even though hata hawakuenda na sisi, but the direction is we are going to share equal. Si ndio? We are going to share equal. Despite manunguniko, walisema uko pale dada, uko pale ndugu, kuna mtu ako na roho ya kuficha. Mtu anataka ukuwe adui ya mwingine ambaye hajakukosea. You have to stand firm as a leader and give the right direction. Umwambie ndugu yangu, dada yangu,
hivi unavyoniambia
sifanyi. Huyu mwenye unaniambia nisitembee na yeye hajanikosea, nitatembea na yeye. Huyu mwenye unaniambia nisiweke kwa kikundi langu, nitakaa na yeye kwa kundi langu. You must stand firm. Another thing we are seeing, let us check Matthew chapter 5 verse number 8. Mathayo
8, Mathayo 5:8 inaongea the Beatitudes that it was blessed. Hebu tuangalie the pure in heart ni Matthew 5:8, tusomee tuone hilo neno linatuambia nini kuhusu moyo wetu.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Blessed are the pure in heart, for they shall see God.
Yani, when your heart is pure is when you have the direct ticket of seeing God. Hello? So wale na vita yote walienda na Daudi kwa sababu their heart was not pure. Hawakuenda kumwona Mungu. Hawakuwa ni wa kuona Mungu. Do you have a pure heart? Because the Bible tells, heri wenye moyo safi, ndiyo maana watafanya nini? Watamuona Mungu. I believe seeing God is the most important thing. That is why tumetumia hicho kipengele ya Mathayo 5:8. Seeing God is the most important thing in our life. But when my heart is not pure, then I have no direct ticket to see God. So I must work for my heart. Nifanye tena upya mioyo yangu ndivyo nipate na hata nafasi kuona Mungu. Ndio maana tunaambiwa that we pursue to recover. I must work for my heart. Ni recover the heart which was lost. Ile moyo niliyokuwa na ile moyo ambaye imekuwa ya kudanganya, ambaye iko ndani yangu. I must recover the true heart that God created in me. You must recover the true heart that God created in you. Then, if you recover it, then we are being told here in Matthew 5:8 that we shall be blessed. So ndio hapo ndio sasa zile material things zinakuja. Hizo material things ndio tumekuanga tukiongea manyumba, magari, nini. I must have a pure heart first. By me having a pure heart, ndivyo Mungu hata akanibariki na hizo mali, ndivyo na hata mimi nitapeana. But when God releases those blessings in me, na mioyo yangu sijashughulikia, then nitakaa tu hapo kwa uchoyo. Nitakaa kama wale the 400 wengi wao. Unajua they were not all of them, the 400. The Bible says some of them. Are you the sum of them? Am I the sum of them? May God help you. May God help me. So, blessed are the pure in heart. And this was the God's achievement. Alitaka watu, akiumba binadamu, alitaka binadamu iwe mwenye yako na mioyo safi. That was God's goal. God will only bless those who are pure in heart. In Genesis 12:2, God said, through blessings, I will bless you until you become a blessing to others. Hebu tusomee Genesis 12 verse number 2. Nishashughulikia moyo wangu, Mungu amenibariki. Hebu Genesis 12:2 inatuambiaje?
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. And I will make of thee a great nation, and I will bless thee and make thy name great, and thou shalt a blessing.
Amen. Kwani unajua kumbe mimi hapa na wewe pale, mioyo yako ikiwa safi, kumbe na hata taifa letu itaokolewa. Mioyo yako ikiwa safi, kumbe na hata taifa langu Kenya itaokolewa. We have been told here, when you are blessed and others, you bless them, then the great nation is blessed. Wakati nimebarikiwa na mimi nibariki na hata washirika wenzangu, na washirika wenzangu waende wabariki na hata wenye wako nje, wasiangalie hawa ni wenye dhambi, wasikuwe wenye roho wa kubaguana, wa bless, wa bless, wa bless, alafu na hata taifa letu litainuka, kwa sababu Mungu atakuwa upande wetu. Bwana asifiwe. Then when the nation is blessed, then you have recovered.
No, taifa letu ikibarikiwa, hata mimi nitakuwa nimefanya nini? Nita recover kwa Kiswahili inaitwaje? Nita upokonya. I will recover when the nation is blessed. Then, that very, very day, during the reign of King David, people could go to war with all their properties. You know, wakati ule, wale walikuwa wakienda vita, I don't know kwa nini walikuwa, mtu unienda vita na unabeba kila kitu chako. Uwachi, unabeba mwanamke, mtoto, gari yako, ng'ombe, everything. Meaning they never trusted anybody with their things. Unafikiria ukiwacha vitu zako you don't trust anybody with it. So wakati unaenda vita, unabeba vitu zako zote, unafanya nini? Unaenda. Na wakati walienda nayo, ndio maana unasikia wengine walifanya nini? Hata zilichukuliwa. Why? They could trust no one. Is there trust in you with your neighbor? Is there trust in you with your leader? We are the 600 soldiers. We are going to fight. We are going for what? Are we carrying everything? Is there any trust between you and Elder Caleb? Is there any trust with you, with your neighbor wenye amekaribia karibia na wewe, ama na your parents? Is there any trust? Your spiritual parents, is there any trust? Ama wewe ni yule mwenye anaenda vita, you don't trust anyone, unaenda tu. That is the work of the heart. Yaani moyo ndio inakwambia hata wakina nani siwaamini, siamini, siwezi wawaachia. Wacha tu niende nazo. Hata kama unaenda kunyang'anywa yote kwa sababu ya kukua na ile moyo ya kudanganyika. You just carry everything and you go with them. There is no trust. The trust which was lost, we are recovering now. That trust which was lost, may God help us to recover that trust in our heart. Nikiona Elder Peter Juma, nitamtrust na maneno ya Mungu. Nikiona Sister Jomo, nitamtrust. Nikiona Pastor Juma, nitamtrust. Nikiona Pastor Menya, nitamtrust. The trust that is within us. Tusome Second Chronicle. Wacha utasoma kwa wakati wako because of time. What do we learn in that story? Because we told that when you don't trust somebody with your wealth, unabeba ukienda nayo, inamaanisha I as Elder Caleb, I value my wealth. With the way we see those people, they valued their wealth. That's why they could go to war carrying everything. They value their wealth. Do you value your wealth? Or you should value Christ? Between wealth and Christ, whom should you value? Another thing is that they were having heart which is not reality to bless others. The heart which they have, they were not ready to bless anybody. Those same among the 400. Then they described as the wicked men. Kumbe hata na mtumishi wa Mungu aliwa describe wale, they were described as the wicked men. So we might be in church here and we are wicked. Sijasema nyinyi. We might in church, we might be in church and we are wicked. May God help us. Kwa sababu gani? Sisemi wicked ile nini? Kwa wewe kukataa na kubagua na kusema fulani ndiye anafaa ni wa class wangu. This is my class. Wakina nani is not my class. Mimi nimesoma, ninafaa kutembea na wakina nani. Wengine wale ni wa class 2. Sifai kutembea nao. That class groupings, hapo ndivyo sasa tumefanya nini? Tumepoteka nayo. Ndio maana we are described as wicked. Wakati Mungu alikuwa anaumba Adamu, hakuangalia hata kuna pale tumeambiwa mambo ya masomo. Was there any degree? Tuliona hata kwa Adamu. Is there shahada alipata?
Mwambie ni verse gani tusome kama Mungu amesema hata amesoma mpaka degree. No. So we are the same before God. If you are the same before God, be it a class 2, class 1, a degree man or what, in the name of God, that is matter is that we need to recover the relationship that which was lost between God and man. That is the most important thing. Hiyo degree yako enda nayo huko. Hiyo sijui nini yako, kazi yako, hizo. We are told here we are blessed. We have been blessed, all of us. Kila kitu, hata kama hiyo una gari uko na pikipiki kama mimi, wengine wako na gari. Hiyo ndio kiwango Mungu amenibariki. Everything you have comes from God. Hata kama una pikipiki, unatembea kwa miguu, hizi miguu zilitoka kwa nani? Kwa Mungu. May God help us that to see, let us recover. Let us not to be described as the wicked men. Because we are the soldiers. We are the soldiers. So, we are going to pray that we need to recover the purity of the heart. This year, we are going to recover the purity of the heart. Moyo wangu, purity ilipotea. That is what I'm going to pursue and to recover. Then, when I recover the purity of my heart, then Jesus Christ or the Christ ndiye atafanya kazi na mimi. So, let us dwell to pursue to recover the purity of the heart. Then when you recover the purity of the heart, ndivyo Yesu mwenyewe atafanya kazi pamoja nawe, pamoja nami. Sema amen. Sema amen. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Mimi sitakuja kukuhubiri ati Mungu ukirecover gari, ukirecover ghorofa, ukirecover nini. Yes, they are also recovering. But first, work for your heart. After working for your heart is when God will bless you. When God blesses you, you bless others. When others are blessed, then you recover all. Utakula aje kwa nyumba yako na jirani analala njaa? Utakula aje kwa nyumba yako na ujui mwenzako hata alilala njaa mara ngapi? Utatembea aje na masuti mzuri mzuri na mwenyewe hana? Si hata unenewe ubariki nayo mtu fulani ninafaa kumbariki. Hizo marinda tunaweka kwa manyumba mengine hazitutoshi, umeziwekea nani? These are the blessings. Those are the blessings God gave unto you. So you also release, bless others. And that is the truth of the matter. Another thing we are learning is that when you recover the pure heart, then Christ will work with you. That one, automatically you will have the character of Christ. And automatically you will have the character of God. And when we see God working in us, when you have the characters of God, then you will see God working in you. When God is working in you, is when the healing you are hearing here zitaanza kuonekana, zitachipuka tu, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye anafanya kazi yake, sio any other man, sio Caleb, ni Mungu tu. Uponyaji itapatikana hapa because there is character in us. Sisi wenyewe tuko na character ya Mungu. Mungu ataanza kufanya kazi. The signs and wonders we've been looking for, mtaanza kuziona hapa. Viwete watakuja tu hapa, hata before we lay hand, watakuwa wanaponya tu. Vipofu watakuja kama waoni, wakifika hapa macho yatachipuka, wataangalia. Viziwi watakuja, but only when I have a pure heart and I work with my heart.
So that I bless others and God works in me. When God works in me, hiyo kazi sasa sio yangu, ni ya mwenyewe. When God works in you, you will develop even in your ministry. Huduma yako itapanuka. Ministry, kama ni uimbaji itapanuka. Kama ni kanisa itapanuka. Because God himself is working in you. Your healing, hizo tulikuwa tunaona hapa, zitaonekana. God will work for them. Spiritual growth, utainuka. Wakati kama ulikuwa unaomba for 1 hour, you can now go for 8 hours. You are now growing even spiritually. And we are told, when the Bible tells us, love your enemy as you love yourself. Love your enemy as you love yourself. Hapa nikiinua kama wewe mwenyewe ukiwa sawa mbele ya Mwenyezi Mungu, ni nani hapa ameniombea? Mimi kama Caleb, sisemi mwenzangu. Ni nani hapa amesimama ukiwa kwa nyumba yako, ukiwa kwa altar yako ya kuomba, umeomba hata Mungu bariki Elder Caleb ama Mungu onekane Elder Caleb? Ni nani hapa? Wewe umeniombea God bless you, God bless you. Kwa hao wenye wameniombea God bless you. Okay, mumeombea Elder Caleb na wengine je, mumewaombea? Are you praying for your that enemy? Because the Bible tells us we need to pray for our enemies. Mara ngapi huyo mwenye dhambi, huyo mwenye unaona ni adui wako, unamuombea? The Bible tells us the same amount you pray for yourself is the same amount you pray for your enemy. If you're praying for 30 minutes for yourself, take also 30 minutes to pray for your enemy. And when you pray your enemy, you will receive blessings from God. That is why when you pray for them, hautakuwa na enemy. Utamuona tu kama mwenye umempenda. And why? If I may ask also another question. And why should we have enemies? Why? Kama Mungu mwenyewe hakukuwa adui na hata wa Adamu, kwa sababu Adamu alifanya kosa, Adamu alifanya dhambi. Na kuna pale umesoma hata kwa Genesis kuwa Mungu alikuwa adui wa Adamu. Hakukuwa adui. Hakuwa adui wake. The relationship ile ilipotea, lakini hakukuwa adui. Ndio maana alisema akatafuta jinsi ya kurestore back the man. Angekuwa adui, angesema wacha hiyo kizazi ipotee hivyo, na hata sisi hatungepatikana. But by him being a merciful God, alileta ukombozi ambaye ni Yesu Kristo, ili mimi na wewe tumepatikana hapa tukisema Yesu ni Bwana, Yesu niokoe, na unifute jina katika kitabu cha mauti, na uniandike jina katika kitabu cha uzima wa milele. It takes purity of the heart, having pure heart. When you are pure in heart, you can't be selective in choosing even your friends. When you are pure in heart, hautakuwa na hiyo mambo ya kuchoose your friends ambayo nilikuwa naongea. Because everybody will be equal to you. Utapenda everyone. Utapenda kila mtu. Jinsi our leaders wanatupenda. Tunasikia wanatuombea. Hata kama sisi hatuwapendi, tunawapiga vita, but they pray for us. Mungu akusaidie. Mungu anisaidie. To work on the purity of the heart this year. We see David given condition not to tolerate other soldiers who never went with them because of the enmity. Ile kitu ilikuwa tu ni enmity. Kwa sababu anapewa condition kuwa wale hawafai kugawa na sisi urithi wetu. The condition. But if they could have having a pure heart, hawangewekea Daudi condition. When we have pure heart, we shall love our enemy and always pray for them. Hiyo nimeongea. Hebu tusomee Matthew 5:43 to 45.
Matthew 5:43 to 45.
Inasema, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako.
Ebu stand, wachilia hapo kwanza. Ati umesikia, hebu sikia that question. Umesikia kwamba
Mmesikia kwamba imenenwa,
Imenenwa.
umpende jirani yako na umchukie adui yako.
Umpende jirani yako na umchukie adui yako.
Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni
Hebu rudi.
ili. Lakini mimi nawaambia, wapendeni wa adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
Wachia hapo. Tunaulizwa swali mzuri kwanza. Kwa umesikia kwamba Biblia inatuambia ati umesikia kwamba upende jirani yako na uchukie adui zako. Unaulizwa swali kwanza. Umesikia hivyo? Ati upende jirani yako na umchukie adui yako. Tumeambiwa hivyo? Tumesikia. Tumesikia. Then inaendelea kusema kwa kuwa lakini mimi nawaambia. Huyo ni nani anatuambia? Mungu anatuambia mimi na wewe. Hebu anatuambia nini?
Ati wapendeni adui zenu,
Wapendeni adui zenu,
waombeeni wanaowaudhi,
waombeni wanaowaudhi. Then that will clearly show that you have worked with the purity of your heart. Na anaendelea kusema
ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
ili sasa mkishafanya kitendo kama hicho ndio mpate kuwa wana wa Baba aliye mbinguni. Na huyo ndio mtu Mungu aliyoumba katika nafasi ya kwanza akifanya tendo la uumbaji. Ni Biblia ndio imesema. So the Bible has commanded it. How many of you? So in that, kulingana na hiyo andiko, we are also going to recover a true friendship. A true friendship. Wale wenye tulikuwa tunaita maadui zetu, after we are praying with them, Biblia imetuambia tuwapende. Then now we are going to recover the true friendship that which was lost. Sasa tutatoka hapa kama sisi sote hatuna maadui. Hatutakuwa na maadui. And you will be only called the sons of God when you have a true friendship with the others. And ukiendelea pale unasikia aje? Yaani nimefurahishwa na pale ya mwisho. Ati wakati Mungu anaachilia baraka ya mvua. Wakati Mungu anaachilia baraka ya mvua kwa wenye haki, habagui na hata wenye dhambi. Anawacha mvua kwa kila mmoja na mwingine. Ama mumesikia akisema ati atapeana tu mvua kwa wenye haki? Hapana. Kama Mungu mwenyewe habagui, akiachilia the rain, anawacha mvua kwa wenye haki na wenye dhambi. Because anatuangalia sisi sote kama equal man before him. Kama ni jua linakula watu, hawatasema wale wananitumikia wacha niwapatie mvua na wengine wanisipatie mvua. Kama ni jua ni sisi sote. That is how unique God is. That is how unique God is. Mungu anaachilia baraka kwa kila mmoja na mwingine. Habagui. Sisi tunabaguana kwa nini? Tunabaguana kwa nini? Why? Why were the 400 wanabaguana kwa nini? Tunaambiwa hapa.
May Mungu, God help us. I'm almost. Tusomee Luke 9:51 56. Hapo tumeongelea Daudi. Sasa tunataka kuona Yesu. Luke 9:51 to 56.
Okay. Luka 9 kuanzia mstari wa 51. Ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu, akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake. Wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili kumtengenezea mahali, lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyouelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo, walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni?
Uangamize kama Eliya naye alivyofanya.
Okay, kuanzia mstari wa 53. Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyouelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. 54. Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uangamize kama Eliya naye alivyofanya? 55. Akawageukia akawakanya akasema, hamjui ni roho ya namna gani mliyo nayo. Kwa maana mwana wa Adamu hakukuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Wakaondoka wakaenda mpaka kijiji kingine.
Mumesikia? That is James and John. Wametumwa na Yesu waende waandae mji wa Yerusalemu, na wanakataliwa kwa sababu Wasamaria, they were not pure Jews. Walikuwa wanaomba, wanamwabudu Mungu kwa mlima wa Samaria. So Yesu mwenyewe alitaka na hata kwenda kulala pale, lakini John and James, these were the disciples of who? They were friends of who? Jesus. Then unaona wanasema pale, wakati wamekataliwa pale, wanaambia Yesu kuwa awaruhusu waite moto iangamize wale. That is the heart they had. Unaona ile roho iko ndani ya wale watumishi wa Mungu. Telling God, can you allow us? And ukiendelea kusoma unasema pale, inasema they were, kuna pahali Mungu anawaita the sons of thunder. Hii iko verse wapi? Kuna pahali Mungu anawaita the sons of thunder. Hiyo ni kuthibitisha kuwa they had authority kuita moto na hata moto ishuke. Wangeweza. That one I'm clear. Being described as sons of thunder, wangeita, Yesu angewaruhusu. Wangeita. Na wangeita ingechoma watu na ingemaliza watu. Hiyo ndio roho tunataka tu recover nayo. Is that the spirit tunataka tukue nayo? Unajua, to them wanaona vile mtumishi wa Mungu Elijah aliita moto pale, sasa wao pia walitaka kuita nini? Moto. They have the spirit, heart of comparison. They want to compare themselves with the others. Ile roho ya uuaji ilikuwa ndani ya mioyo yao. Yesu anamwambia ati you don't know the type of heart you have. Kumbe walikuwa na roho ya uuaji. Tuko hapa mama yangu. Kumbe mimi niko na roho ya uuaji juu yako. Na sisi ni watumishi. This year we are going to recover. Hatutakuwa na roho ya uuaji na moja na mwingine. Wale wako kwa wameenda huduma na Yesu. Naona kile wanapanga ndani ya mioyo yao. Watumishi wameenda huduma, tena wanapanga. And I thank God, maybe hiyo ndio zile Mungu aliona ndani yao, ndio maana walikataliwa pale. Kwa sababu wangeona Yesu ndani yao, the characters of God in them, then wangeruhusiwa.
So wanakataliwa kwa sababu gani? Ile mioyo waliokuwa nayo ilikuwa ni chafu. To them walikuwa wanaona tu hao watu wauawe tu. Na ukiwaua, ni nini umefanya kwa kingdom ya Mungu? Mungu angekuwa mwenye hasira, hata angekuwa na authority hata kumalizana na hata Adamu na Eva. Hivyo angemaliza tu hivyo, angeita hata na moto ikuje. Wewe na mimi saa hii ukipatwa nafasi, upewe nafasi, uite moto. Unaita hiyo moto ya kufanya nini? Unaita moto ya kuua watu ama unaita moto ya kuponya watu? I wish wangeingia Yesu kuwa Master, naomba utupatie nafasi tuite moto ya kubadilisha wale watu ili turuhusiwe na tukubaliwe twende tuhubiri Injili. It could be like that. But wale walitaka kufanya nini? Kuua. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Hao tumeona Daudi, tumeona James and Peter wakiwa na Yesu Kristo. The strange part is then that Peter and John asking Jesus for permission to call fire to burn everyone as a leader in the Second Kings chapter 1. They had all the capacity to call fire, because you remember in Mark 3:17, when selection of the apostles